Naitwa Lot Makuza, ni Communications Consultant. Kwa mara ya kwanza Tanzania na bidhaa mpya wamekuja kuingia kwa mara ya kwanza Tanzania baada ya kutoka nchi zingine za Afrika kama Kenya, Uganda, Benin na Cameroon. Na wamekuja angalau kuweka mazingira sawa kwa wale wote ambao wamejiajiri kwenye sekta ya usafirishaji. Lakini pia itakwenda kuwa mkombozi kwa wale wote ambao wamejiajiri na usafirishaji wa bidhaa.
Kwa majina naitwa Ishmael Opio na kazi yangu haswa ni kuhakikisha kwamba wateja wetu wamepata ile service. Tunahakikisha ya kwamba baiskeli yako, boda yako inafanya kazi kwa wakati wote. So hiyo ndio lengo letu, ambayo tukikuja hapa Tanzania tunataka kuhakikisha ya kwamba kwa baiskeli aina ya umeme, ile kitu kubwa ambayo itakuwepo hapo ni breki peke yake, kwa ile gharama ambayo unaweza pata, kwa sababu ile umeme itakuwa inaweza kukupatia ile mwendo mrefu. So wasiwe na wasiwasi, na tumejiandaa vilivyo ili waweze kupata ile huduma yetu. Tuko na mafundi ambao wamehitimu, na hata hapa tutakuwepo na mafundi ambao wamehitimu. Alafu sasa Tanzania ndio nchi ya nne hapa, alafu West Africa tuko Benin, tuko Togo na tuko Nigeria. Alafu pia tuna kwa siku kama leo pia tunafungua Cameroon. Ukiangalia mambo ya ile initial ownership cost tumezingatia kwa makini sana, kwa sababu na hiyo tunaamini ya kwamba itasaidia kurudisha ile bei ya kupata ownership.
All across Africa. We started from Benin, Togo. We launched Nigeria in the western part of Africa. In eastern part of Africa, we started off from Rwanda. We launched Kenya, we launched Uganda, and Tanzania is the latest country that we are entering right now. All the countries that we are present, we hold a leadership position. So it's not about just coming in a country and just being placed in one of the locations. It's about taking market shares, growing volumes. That's what we stand for. I'll talk about Kenya in a span of 1.5 years. Right now, we have more than 3,500 bikes in the country. Compared to the next competition which is there, they have around 1,500, and they are present since almost 4, 5 years in the country. So you can imagine the time that we take to scale. And it's not only about selling the bikes. We are testing our three-wheelers. So the plan is to come up with three-wheelers as well. In Kenya, we have a factory which is run by more than 100 people who are employed locally. So all the bikes that you see in
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.